E bwana, hii ni balaa zito sana kufikia hapa, kwa sababu jambo ambalo limeweza kutokea of course limeweza kumfanya Zuchu kuweza kuvurugwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kumbuka Zuchu ni celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia amekuwa na popularity ya watu kutokea maeneo tofauti tofauti, Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, huko kote bwana amekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye industry yake ya music ndani na nje ya nchi, na of course tumekuwa tukiona cloud ya watu ikiweza kuenjoy muziki mzuri ambao amekuwa akiuproduce akiweka ubunifu mkubwa na vitu kama hivyo, japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akihappen hivi karibuni. Tuliweza kuona pia jambo lake ambalo liweza kutokea hivi recently, watu wakianzisha mjadala kuhusiana na yeye kwa kuweza kudai kwamba hatakiwi kuweza kujiweka katika ile level ya hali ya juu kiasi cha kwamba cha kuweza kufeel kama ni mtu fulani ambaye yuko kwenye level labda na mtu kama Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kwa sababu bado kiwango chake hakijaweza kufika katika hizo level na vitu kama hizo, kwa kuweza kudai kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akiandikiwa yeye ndo atakuwa anaimba, so hatakiwi kuwa hivyo, lakini pia yuko na album yake, almost ni album moja ambayo yuko nayo, lakini wakimcompare na baadhi ya wasanii wengine ambao of course kwa kipindi ambacho tukiwa ameweza kutambulishwa mpaka hivi sasa wako na album zaidi ya mbili, so obviously kwamba kuna namna fulani hivi ambayo bado hajaupata ule princess mkubwa sana, na of course princess inabidi aendelee kupewa nadi, na kwa mdahalo huo bwana ukaweza kuzua mambo mengi sana sana sana, na maswali yakaweza kuwa mengi sana, lakini hii leo bwana bado hajaweza kupoa. Baada ya lile tu kuweza kuibuka, tumeweza kuona kuna jingine ambalo limeweza kuibuka, na hili limeweza kuzalisha sintofahamu kubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu na Zari Boss Lady wamekuwa na sintofahamu za chini chini ambazo zimekuwa zikitokea ghafla, na kumbuka hao bwana wote wawili wameweza kuingia kwenye mahusiano na mtu mmoja, so ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya karibu zaidi na Diamond Platnumz, mmoja akiwa ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, lakini pia mwingine akiwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Zuchu akiwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye mpaka hivi sasa, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady yule ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye of course walishawahi kuingia kwenye mapenzi na Diamond Platnumz miaka 2015 na wakakaa pia for the couple years, lakini at the end of the day bwana wakaweza kuachana, japokuwa hawakuweza kuachana kinyonge, waliweza kuachana na watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni watoto wakubwa, mmoja wa watoto ambao ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na wamekuwa wakimtengenezea mazingira fulani ya kuendelea kuhakikisha kwamba anazidi kuongeza spirit ya kuwa hustler, kutafuta fedha nyingi sana, kuweza kuhakikisha maisha yake pia anakuwa anakaa katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni bora sana kila siku. So kuna vitu ambavyo vimeweza kuibuka na hivi vimeweza kuzalisha mambo mengi sana na kuweza kuleta sintofahamu, na hii sintofahamu ambayo imeweza kutokea hapa katikati ndiyo ambayo imeweza kusababisha mambo mengi sana kuweza kuibuka na kuweza kumsababisha Zuchu bwana kuweza kukasirishwa katika level ya hali ya juu sana, baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuonekana kwamba kuna aina ya sumu fulani ambayo anawarisha watoto wake dhidi ya Zuchu, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu ndiye ambaye amekuwa akiblock hata maombi yake ya yeye kutaka kurudiana na baby daddy wake, anamuita hivyo, ambaye ni Diamond Platnumz. Zuchu ameonekana akitengeneza uzio fulani kutokana kwamba right now amekuwa akipigania penzi lake lizidi kukua kwa kasi zaidi. So pindi ambapo anakuwa anaona mtu mwingine anakuwa anaibuka, anataka kuweka block pale katikati ili yeye asiweze kutimiza ndoto zake, basi lazima aweze kutengeneza mazingira fulani hivi ya kuweza kuhakikisha kwamba analinda penzi lake kwa namna moja nyingine, na hapo ndipo ambapo sintofahamu huwa zinaibuka na kuweza kuleta mambo mengi sana ambayo of course sometimes anakuwa anazalisha vita kali sana baina yao na kuweza kusababisha pia maneno yanakuwa mengi sana, na especially kumbuka kwamba Zuchu huwa hawezi kutuza jambo, kwa akiona jambo limeweza kufika kooni basi analitema, na of course akilitema basi analitema katika ukubwa wa hali ya juu sana bila kuweza kuangalia ni nini ambacho kinaweza kuwa athari kubwa sana hapo baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imeweza kustaajabu kweli kweli.
Kwa kuweza kushangazwa na jambo hili ambalo limeweza kuendelea baada ya hawa watoto wawili ambao of course ni watoto wa Diamond Platnumz na Zari Boss Lady, nikiwazungumzia Tiffah na Nillan, kuweza kumzungumzia Zuchu katika namna fulani ambayo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba kuna spirit fulani hivi ambayo sio ya kwao imeweza kuwaingia, na hii inaonekana dhahiri shahiri ni maneno kutoka kwa mama yao ambao ni Zari the Boss Lady kwa kuweza kudai kwamba Zuchu bwana ndiye ambaye anamfanya baba yao kuweza kuto kuwapa airtime kubwa sana wao na kuweza kukataa pia kuweza kumfanya baba yao bwana aweze kukaa na mama yao, akimzungumzia Zari the Boss Lady, yani kwamba waweze kurudiana, then Zari the Boss Lady aweze kutoa hapa 255 aweze kuishi kwa pamoja na vitu kama hivyo. So maneno kama haya watu wengi wameweza ku reason, na of course Zuchu ameweza kujiuliza sana kwamba kwa nini wameweza kuzungumza, lakini mwisho wa siku kwa investigation ambayo ameweza kuifanya ameweza kugundua nyuma ya hawa watoto basi yupo Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akitengeneza michongo hii ili aweze kuhakikisha anafikisha ujumbe katika namna fulani ambayo ni kitofauti, ambayo of course itakuwa very reasonable kwamba lazima uweze kujiuliza kwamba nini ambacho kipo hapa katikati, na of course mambo yamekuwa ni mengi sana na hawa watoto bwana wanazidi kufunguka vitu ambavyo of course vinazidi kumuumiza sana Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bado hajafanikiwa kuweza kumpatia mtoto au watoto Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.